Mara baada ya kuzungumza na moja kati ya vijana hapa pembeni yangu, niko na mama hapa ambaye atakwenda kuzungumza naye kutoa maoni yake, ushauri wake juu ya tiba asili hususani 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa. Kwa hiyo atatuambia nini maoni yake au anamshauri nini Dr. Msigwa kuhakikisha kwamba 4A9 inakuwa katika ubora wake ule ule ambao upo nao. Mama, habari?
Mzuri.
Habari za wakati huu?
Salama tu za kazi.
Za kazi salama. Ningependa kufahamu majina yako.
Kwa majina yangu matatu naitwa Debora Ramiki Kamando.
Ni mkazi wa maeneo haya
Ndiyo, ni mkazi wa maeneo ya Kionjo.
na una familia hapa?
Ndiyo, na familia.
Unajihusisha na shughuli gani?
Najihusisha na shughuli mbalimbali, kwa mfano ni fundi cherehani, wakati mwingine napika biashara ndogo ndogo, supu, chapati na zingine.
Sawa. Je, unafahamu nini kuhusiana na 4A9 dawa ya Dr. Msigwa?
Kiukweli kuhusu dawa za Dr. Msigwa, mara nyingi huwa nazisikia na watu wanatoa changamoto nyingi au wanatoa shuhuda mbalimbali kuhusu dawa za Dr. Msigwa. Wanasema ni nzuri kwa kutumia.
Je, unamwambia nini sasa Dr. Msigwa kuhusiana na dawa hii ya 4A9?
Mimi ushauri wangu kwa dokta, kwanza kwa sisi watu wa hali ya chini tunapenda kutumia dawa za asili, lakini kulingana na bei aliyokuwa nayo, kwa kama mimi mwenye wa hali ya chini nashindwa kununua, ila napenda sana kutumia hizo dawa. Na kingine ninachomshauri dokta, tunaomba dokta aweze kuajiri vijana kwa ajili ya kutusambazia dawa. Alafu na kitu kingine, dawa hizi wapo wengi wanaotengeneza dawa za asili. Na kingine ninachomwomba dokta aweke hata nembo, maana tunaweza tukaletewa dawa na vijana wengine tukaambiwa hizi dawa ni zinatoka kwa Dr. Msigwa, kumbe hazitoki kwake, zinakuwa ni fake. Kwa hiyo tunaomba anapoajiri vijana na zile dawa zinaposambazwa ziwe na nembo maalum kabisa ya kujua hizi ni dawa zimetoka kwa Dr. Msigwa.
Kuna baadhi ya wananchi ambao wana matatizo tofauti tofauti huko mitaani, lakini hawachukui hatua kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ufumbuzi katika tiba asili hususani katika 4A9. Unawaambia nini watu kama hao?
Kwa mfano kwanza, hata nikianza na mimi mwenyewe naweza nikapenda kwenda kutumia dawa za asili au kwenda kuonana na dokta, lakini narudi tena nyuma pale pale kulingana na bei zake ziko juu. Kwa hiyo naogopa hata mimi kufika kule kwenda kujieleza. Lakini kwa mfano, yani angekuwa anatuangalia hasa sisi wa hali ya chini, kutushushia bei kidogo. Kwa hiyo hata naweza nikawa na chochote kidogo nikaenda. Mimi najua ni changamoto iliyokuwepo ni hiyo tu kwa sisi wa hali ya chini, lakini wenzetu wapo wanaoenda kuonana na dokta na wanapewa ushauri. Mimi binafsi napenda, ila namuomba tu dokta aweze kutuangalia na sisi wa hali ya chini ili tuweze kupata hizi tiba.
Endapo sasa Dr. Msigwa ataamua kuendana na matakwa ya wananchi wa kawaida ambayo wanayahitaji awafanyie, je, wewe kama wewe upo tayari kutumia tiba ya 4A9 na kuwashauri wengine ambao hawajaanza kutumia?
Nipo tayari kwa sababu nitakapomuona dokta nitajieleza, pengine huenda kuhusu matatizo yangu nikasaidiwa. Kwa hiyo hata wenzangu wengine wote nawashauri kwamba tuendelee kutumia dawa za asili. Na kingine ambacho nimeweza kusahau, tunaomba basi hata huyu dokta angekuja tumuone sehemu mbalimbali. Kwa mfano anaweza akaja hapa Ifakara, akawa hata hapa uwanjani wa South Africa hapo, tukamuona tukamjua, kumbe ni dokta yule. Hata wakati mwingine tunapoambiwa yuko sehemu fulani, kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kwenda kumuona.
Mimi niseme shukrani sana.
Asante na mimi.